Shirika lisilokuwa la kiserikali la Under the Same Sun limesema linaendelea na zoezi la kutoa elimu kuhusiana na watu wenye ulemavu wa ngozi ili jamii iweze kuondokana na dhana potofu ya unyanyapaa kwao, hususan wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 uliopangwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kutangaza mradi mpya wa kuelimisha jamii kupitia sanaa ambao unadhaminiwa na Sweden, mkurugenzi wa Under the Same Sun Vicky Mtetema amesema bado kuna changamoto ya imani potofu kwa baadhi ya wanajamii kuhusiana na watu wenye ulemavu wa ngozi, hali ambayo inaashiria kuwa elimu bado inahitajika ili kuondoa dhana hiyo, ili kufanya jamii ya walemavu wa ngozi kuishi kwa amani kama watu wengine. Aidha, Mtetema amesema mradi huo wa uelimishaji kwa kutumia sanaa umeshaanza kuandaliwa katika mkoa wa Mwanza, ambapo filamu hiyo itasambazwa kwa jamii ili kila jamii iweze kupata elimu husika.
Kila wakati huwa tunaona kwamba watu wenye albinism wanauawa au wanakatwa viungo katika nchi mbalimbali zinazozunguka Tanzania wakati wa uchaguzi.
The main purpose of the project is to encourage people with albinism to take part of the society and to take part of the democratic and human rights.
So this will be a chance for us. The material that we are collecting this week and this issue with people with albinism will be a start of a discussion that we can use in schools in Sweden to discuss this. How can we end discrimination? How can we enhance human rights? How can we make the world a better place to live in?
Tayari andiko limeshaandaliwa kwa ajili ya kuanza kuandaa filamu hiyo mjini Mwanza.